Jeshi la polisi nchini limetoa taarifa juu ya tukio la vifo vya watu wawili mkoani Geita baada ya kutokea vurugu eneo la mnada wa Lulembela na baadaye kuhamia katika kituo cha polisi cha Lulembela. Taarifa ambayo imetolewa na msemaji wa jeshi la polisi DCP David Misime inaeleza kuwa chanzo cha tukio hilo ni baada ya watu wawili kuonekana wakiwa wamebeba watoto wawili na wananchi waliokuwa katika mnada wa Lulembela kuwahisi kuwa ni wezi wa watoto na kuanza kuwashambulia. Sasa chanzo cha watu hao kuuawa ni walionekana wakiwa wamebeba watoto wawili na wananchi waliokuwa katika mnada, baada ya kuwaona wakawahisi kwamba hao watu ni wezi, wakaanza kuwashambulia. Ndipo akatokea mtendaji wa kata akawabeba kwenye pikipiki na kuwakimbiza katika kituo cha polisi cha Lulembela. Baada ya watu hao kufikishwa katika kituo cha polisi, wananchi wanaokadiriwa kufika 800 walifika katika kituo hicho na kuwataka askari polisi wawakabidhi watuhumiwa hao ili wawaue. Askari walijaribu kuwaelimisha na kuwaeleza ni kosa na sio vizuri kujichukulia sheria mkononi, lakini walikaidi. Pamoja na elimu hiyo kutoka kwa askari, wananchi hao walianza kushambulia kituo cha polisi kwa mawe, wakalazimisha kuwachukua watu hao wawili kwa nguvu ili wawaue. Mbali na kushambuliwa kwa kituo hicho cha polisi kwa mawe, lakini pia vile vile walitaka kuingia kwa nguvu ndani ya kituo hicho. Wananchi hao walichoma moto gari moja lenye namba za usajili za T440 ATW aina ya Toyota Dyna lililokuwa limeegeshwa nje ya kituo hicho cha polisi. Baada ya askari kuona hali hiyo ya kuhatarisha maisha ya watu pamoja na mali za serikali, walitumia mabomu ya machozi ili kuweza kuwatawanya watu hao, na iliposhindikana walitumia silaha za moto kupiga risasi juu ili kuweza kuwatawanya watu. Sasa katika vurugu hizo watu wawili wamepoteza maisha, mmoja mwanaume anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 18 mpaka 20 na wa pili ni msichana aitwaye Teresia mwenye umri wa miaka 18, mwanafunzi wa kidato cha 4 shule ya sekondari ya Lulembela ambaye nyumba yao inatazamana na kituo cha polisi. Hata hivyo, ilibainika kuwa watu waliokuwa wamebeba watoto hao, Emmanuel John mkazi wa Kigamboni Lulembela huko huko, ambaye alikuwa amebeba mtoto wake aitwaye Ikram Emmanuel mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 10, na mtu wa pili anaitwa Ng'amba Leonard mwenye miaka 24 ambaye alikuwa amebeba mtoto aitwaye John Emmanuel mwenye umri wa miaka 2 na miezi 8. Mama watoto hao aitwaye Rachel Masunga mwenye umri wa miaka 22 mkazi wa Kigamboni huko Lulembela amethibitisha kuwa hao watoto ni wa kwake na walikuwa kwa wifi yake, ambapo baba yao mzazi pamoja na mjomba wao alikwenda kuwachukua. Aidha, uchunguzi wa tukio hilo unaendelea sambamba na ukamataji wa wahusika katika vurugu hizo ambazo zimesababisha vifo vya Watanzania wenzetu pamoja na mali. Jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi, kwani ni kinyume cha sheria, na vile vile unaweza kusababisha madhara makubwa kwa watu wanaohusika na wasiohusika. Watu wanaweza kupata madhara, na sasa hivi watu wamekuwa wakifanya sana matukio kama hayo ya kujichukulia sheria mkononi, imekuwa ndio kama tabia sasa hivi. Jambo kidogo watu wanajichukulia sheria mkononi. Sasa kama hivyo, huyu baba alikuwa amebeba mtoto wake mwenyewe, watoto wake mwenyewe, mmoja kabebwa na mjomba, mmoja kabebwa na baba mzazi. Mnataka kuwaua, mpaka watu wamekimbia kwenye kituo cha polisi, lakini bado mpaka mama mwenyewe alivyokuja kuthibitisha kwamba huyu ni baba na huyu ni mjomba. Yaani siku hizi imekuwa ni mtihani, watu hawataki kabisa kuelewa wala kuamini. Ni changamoto. Watu wanaambiwa waache kujichukulia sheria mkononi, jamani, sio vizuri, ni kosa kisheria. Unaweza kumuua mtu ambaye hana hatia kabisa. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.